Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 9 2023. Huyu hapa ni mtoto Shamsuddin mwenye umri wa miaka 13, mkazi wa Mwanga mkoani Kilimanjaro, aliyefikwa na mtihani wa kuchomwa moto na mama yake mzazi, eti kwa kosa la kuchukua viazi nyumbani kwao na kula na wenzie bila ruhusa ya mama yake. Shamsuddin alifungwa mikono na miguu na mama yake mzazi sehemu hii na kuagiza mafuta ya taa dukani, kisha kumwagia mwili mzima na kumwasha moto, kisha kutoweka. Hadi hii leo hajulikani alipo. Baada ya tukio hili la kuhuzunisha na kusikitisha, nilipigiwa simu na familia ya mtoto Shamsuddin, babu na bibi yake, wakiniomba niweze kuwatembelea kwa lengo la kuombea msaada, kwani gharama za matibabu ni kubwa sana na wao uwezo hawana. Baada ya wito wao, nilianza safari kutoka Zanzibar hadi mkoani Kilimanjaro, na baada ya kufika moja kwa moja nilielekea hospitali alikolazwa mtoto huyo. Ndani ya chumba alicholazwa ilikuwa ni vilio na simanzi. Kila aliyeingia chumba hichi alimwaga machozi namna mtoto huyu anavyotaabika na maneno anayoyazungumza.
Naomba unisomee dua ndani ya dakika, vidonda viweze kukauka, nipate usingizi. Mungu atakuongezea.
Pamoja na umri mdogo wa mtoto huyu na ukubwa wa mtihani alioupata, bado anaamini kuwa Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kumwinua hapa. Kutokana na maumivu makubwa anayoyapata mtoto huyu, anatamani muujiza utokee, vikauke vidonda vyake, apate usingizi. Mimi na wewe huenda tunalala na kuikosa kabisa salatul fajr. Tulimpa nini Mwenyezi Mungu kwa usingizi wetu? Hakuna. Je, tumeshukuru kwa neema hiyo? Kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake. Hakika hujafa hujaumbika, kesho hujui nini kitakufika. Mtoto Shamsuddin bado anashindwa kuamini kwamba viazi ndiyo sababu ya mama yake kumchoma moto, maana anaamini kabisa mama yake si katili kiasi hiki, labda kuna kitu kimemsibu. Ndiyo maana haachi kumwombea dua mama yake mzazi kwa kusema, namnukuu, Mwenyezi Mungu msamehe mama yangu, amenichoma bila kukusudia. Shamsuddin anaendelea na matibabu, ila gharama ni kubwa sana. Mpaka siku ya leo nakutana naye, bill imefika shilingi 951,000. Walillahi alhamd, nimeweza kulipa pesa yote hiyo, ila matibabu yanaendelea na pesa bado inahitajika. Baada ya kumzuru mtoto Shamsuddin, nilizungumza pia na baba yake mzazi, naye alikuwa na haya ya kusema.
Nakumbuka siku hiyo ya tukio, mida ya saa 10 nilikuwa na mke wangu pale ndani, akawa anasema nikimsikia Shamsuddin anavyosoma Qur'ani hapo ndani najisikia faraja sana. Kwa hiyo tufanye tu utaratibu tumpeleke hata shule ya dini hizi miezi mitatu hapo kwa Ustaz Shengo atusaidie. Baada ya hapo saa 11, saa 12 napigiwa simu ya tukio alilolifanya.
Baadaye nilienda kuwatembelea bibi na babu na kuwapa pole. Poleni sana, poleni, poleni, poleni. Najua mnaumia sana, mnaumia sana na kuzungumza sana hamuwezi, najua. Huu ni mtihani, upokeeni na inshallah Mwenyezi Mungu atawavusha salama.
Watanzania wenzangu, Waislamu wenzetu, tusaidieni kilio chetu jamani, tunalia na tuna uchungu sana, tuna uchungu, tusaidieni kwa hali na mali.
Nauli za kwenda hospitali hatuna, chakula yenyewe ni kazi, upate chakula upeleke hospitali ni kazi jamani. Tusaidieni tu shehe, ni mazito tu, hatuna mbele shehe. Shehe, tunapata uchungu sana jamani. Shehe, tusaidieni. Waislamu nisaidieni wenzangu, limenifika mimi, limetufika, hatuna mbele, hatuna nyuma, hatuna pa kwenda. Uzunguke mtaani ukiomba shehe, ni mtu mwenye imani akusaidie. Tusaidieni tu, naomba mtusaidie kwa moyo wa imani, kwa upendo wa kila aina na uchungu. Mtoto yuko hospitalini huko na mpaka leo anapumua kwa amri ya Mwenyezi Mungu, sio amri yetu. Sijui mwanangu kapatwa na nini shehe. Taomba tufanye dua tu, sielewi. Mtoto sio kichaa, mtoto hajashikwa hata na tatizo lolote la akili. Leo anakwenda kufanya hivi. Amelea mtoto, amekuwa mkubwa shehe. Mtoto ni wa kufanya mtihani, mtoto leo ndio huyo shehe. Mwenyezi Mungu kamweka hapo, yuko hajaweza kufanya mtihani, yuko huko hospitali. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sisi jamani, tutubu kabla roho zetu hazijatoka, turudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata mtoto aliyefanya hili sio nafsi yake, sio nafsi yake. Mtoto amemlea amekuwa mkubwa jamani, ni wa mtihani. Jamani, tusaidieni Waislamu, pelekeni dua, fanyeni dua shehe, sio nafsi yake, kwa sababu kuna watu wasiopenda watu wenzao, wanafanya makubwa shehe, wanafanya makubwa kwa wenzao.
Mimi nikiwa kama mama mdogo wa mtoto yule Shamsudini Jamadu, nimeguswa na inaniuma sana sana sana. Leo alikuwa anatakiwa afanye mtihani wa kwake wa darasa la 7, amalize kesho ili avuke. Kila nikifika mtoto yule ananiuliza, mama, nitajaliwa kufanya mtihani? Namwambia tumuombe Mwenyezi Mungu utafanya. Nilichukuliwa fomu na mama yangu pamoja na baba yangu ya kujiunga kidato cha kwanza, lakini leo mtoto amerudi, sio kujiunga na kile kidato, amerudi yuko ndani odini anahudumiwa. Inaniuma sana kwa sababu malengo ya yule mtoto yanazidi kushuka, ni pigo kila akikaa. Ameathirika kisaikolojia yule mtoto, kila akikaa anafikiria kwamba ndio ule muda moto bado analipuliwa na ule moto, na tunakalia kumwombea dua wakati wote na kumpa matumaini kwamba akamuombe Mwenyezi Mungu ndio muamuzi wa kila kitu. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania, tunaomba mtusaidie kutokana na gharama zilizoko pale hospitalini kubwa.
Lengo la kuja hapa kwanza ni kuja kutoa pole, lakini baada ya kutoa pole na kuwaita watu wengine vile vile waweze kusaidia. Na tumekuja na chetu kidogo, tunakuombeni mkipokee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shilingi milioni 1 hii inshallah isaidie kwenye matibabu ya mtoto wetu, na inshallah kama nilivyosema tutawaita na watu wengine waweze kusaidia. Tupo pamoja inshallah, na tutaendelea kusimama pamoja kupambana kwa ajili ya mtoto wetu. Amina kwa sote, amina ya Rabbi. Amina kwa sote mama, amina kwa sote. Ewe mpenda kheri uliyejaliwa moyo wa huruma, mtizame mtoto huyu kwa jicho la huruma. Ikiwa kuungua tu kidole kunaukosesha mwili usingizi, vipi kuungua mwili mzima? Jaribu kuvuta hisia kiasi gani mtoto huyu anavyoteseka. Kumbuka, mchango wako wa matibabu unaweza kuleta nafuu kwa mtoto huyu, akainuka katika kitanda hiki na kuendelea na maisha yake mengine, nawe ukawa umejiwekea akiba katika hazina ya Mwenyezi Mungu isiyofilisika.
Na kuiteni wapenda kheri, nyoosheni mikono yenu ili tuyanusuru maisha ya mtoto huyu na tukitaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu mtukufu.